Patia kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu siku ya leo. And I want to believe that God will be a blessing to us. Naomba tuketi tu tutulie. Naomba tuketi utulie. Amen. Nione Bible yako na kitabu yako. I'll do more of teaching today than preaching. Nitafanya kufundisha zaidi kuliko kuhubiri. Ninasikia kufundisha. Kwa hivyo ninaomba tu nitumie muda wako mchache ili tukaweze kujifunza mambo ya Mungu. I hope you are taking something good, sio tu kuweka bora unachukua. Bwana asifiwe. Jamani wapendwa, Bwana asifiwe. Mary, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Maisha ya wokovu, maisha ya wokovu ni maisha ambayo ni mepesi, kwa maana Yesu anasema nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, lakini ina depend vile ambavyo unaichukulia. Ili mtu yeyote akaweze kukamilika katika eneo ambalo Mungu amemuita, lazima huyo mtu awe amefundishwa. Lazima huyu mtu awe na knowledge. Knowledge inapatikana darasani. Knowledge inakuja baada ya kuonyeshwa njia ama kuzungumziwa ama kufundishwa. Lakini hauwezi ukawa na knowledge kama wewe ni mtu ambaye haupendi kufundishwa. Na waokovu wengi wamekosa kufanikiwa katika safari yao ya imani kwa sababu ya kutopenda kufundishwa ama kutopokea mafundisho. But for you to be perfect or to be effective in your Christian life, then you must be a believer that loves knowledge and loves teaching. There can never be knowledge without teaching. And that's why the early church ilikuwa effective kwa sababu ilikuwa grounded katika teaching. Inasema maandiko ya kwamba walikuwa wanadumu katika fundisho. Lakini leo hivi kanisa linapenda miujiza kuliko vile ambavyo linapenda kudumu katika fundisho. Na alikuwa katika mkesha na nalikuwa nafundisha nikisema hivi ya kwamba kama kanisa lingefundishika na likae katika fundisho, basi kuna aina zingine za deliverance, kuna aina zingine za mapepo ambazo hatungekuwa tunazikemea leo, hatungekuwa tunapigana nazo, kwa sababu the more unakaa katika neno la Mungu, the more unakuwa huru, the more unafunguliwa, the more unashinda shetani. Lakini hata kama mapepo yataondolewa kwako leo, lakini haujakuwa grounded katika Na hizo aina ya takataka zote zinapenda kukaa katika nyumba ambayo ni chafu, nyumba ambayo ina mchafu na takataka ya aina yote. Kuna uwezekano utapata vitu mbalimbali, panya na mende na hizo zingine ambazo mnajua zinakaa katika hiyo nyumba, kwa sababu nyumba haipangwi, nyumba haifagiliwi, vitu ambazo hazina kazi hazitolewi katika hiyo nyumba, na kienda kila mahali, nguo zile hazikufuliwa mwaka mzima zimetapakaa kila mahali, takataka nyumba. Sasa kuna takataka nyingi ambazo utazipata katika hiyo nyumba. Sasa hata kama utafanya kazi ya kushinda ukifukuza hizo mende na panya, hata kama zitaondoka zikienda, zitarudi tu, kwa sababu hiyo nyumba ingali ni chafu. Praise the name of the living God. Utafukuza ndio zitaenda, lakini kumbuka huwa zinatafuta mahali pa kukaa na makao yao ni mahali ambapo kuna uchafu. So utashinda kufanya kazi ya kufukuza, zinaenda zinarudi pale pale. Lakini nisikilize tu, ikiwa hata utawachana na kazi ya kushinda na kufukuzana na panya na mende, lakini ufanye kazi ya kusafisha nyumba. Utakapofanya kazi ya kusafisha nyumba, takataka na mizigo ambayo haina kazi itolewe, ichomwe. Vitu ambazo hazifanyiki, hazitumiki katika nyumba zitolewe. Nyumba isafishwe, ioshwe, iwekwe safi. Panya itakosa mahali pa kujificha, kila hizo takataka zitakosa mahali pa kukaa na zitaondoka zenyewe. Praise the name of the living God. Wewe ni nyumba. The Bible says you are the temple of God and the Holy Spirit lives in you. But I want to assure you that most believers, it is not the Holy Spirit that lives in them. Original, uumbaji original ya Mungu, vile Mungu alikudesign na akakufanya, alikuumba wewe ili Roho Mtakatifu akae ndani yako. Lakini nina swali kwako ambayo hautanijibu, lakini utajipatia jibu. Je, wewe ni Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, anaishi ndani yako? Is it the Holy Spirit that is in you? Praise the name of the living God. Is it the Holy Spirit that is living in you? The Holy Spirit can only live in a clean vessel. Anaweza akakaa katika nyumba ambayo ni safi, lakini nyumba ambayo ina uchafu, Roho Mtakatifu anatoroka, Roho Mtakatifu anaiacha, Roho Mtakatifu anaenda. Sasa wakati Roho Mtakatifu anaenda, kunakuja na roho zingine ambazo si za Mungu, zinaanza kuishi katika hiyo nyumba. Nisikilize, hakuna nyumba ikaliwi na roho. There is nobody, hakuna hata mmoja ambaye hakaliwi na roho fulani. Kama si roho Mungu, ni roho mwingine. Roho ziko nyingi duniani. Sasa lazima uelewe ni gani iko ndani yako, ni gani inatumika na wewe. Hata Yesu akasema, maandiko ikasema hivi, msiamini kila roho, lakini ichunguzeni kama imetoka kwa Mungu. Inamaanisha kuna ingine ambayo haitoki kwa Mungu, kuna ingine inatoka baharini, kuna ingine inatoka kwa nyungu mahali mtoni, kuna ingine inatoka mahali mahali, lakini kuna ile inatoka kwa Mungu. Sasa kabla uamini roho, lazima kwanza ufanye kazi ya kuichunguza na uone hii roho ni kweli inatabiri ukweli, inasema iko perfect. Anaweza kuambia mpaka nguo ya ndani ile umevaa rangi yake, anaweza kuambia mpaka ile ulikula jana, anaweza kataja mpaka jina ya babu yako, lakini hii roho imetoka kwa Mungu. Hii roho ni kweli inafanya miujiza, lakini imetoka kwa Mungu. Lazima uwe unaweza kuchunguza roho.
Sasa shetani anafanya kazi. The devil is working. So nataka kuongea maneno machache about the attitude of Christian service. The attitude of a Christian service. Hebu niongeze, inatumia nguvu nyingi. Natumia nguvu nyingi sana. The attitude, no, usipeleke sana. Peleka sana itapiga kelele. The attitude of a Christian service iko sawa. Let me read in the book of Philippians 2 and verse number 5. Ukiona jirani yako analala, unampiga kofi mzuri na unamwambia pastor nakupenda. Philippians chapter number 2 verse 5 to 8. Mtu aliye pale anisomee Philippians. That's our main text. Kuna mtu ako hapo asome? Philippians 2 verse 5 to 8. Kama hakuna mtu hapo nitasoma. Oh, soma. Mpe kipaza sauti. Fast, fast, be fast kindly.
Nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Wafilipi 2 mlango wa 5 ambayo inasema,
Mlango wa 5 mstari, mlango wa pili mstari wa 5. Si mlango wa 5.
Sorry. Mlango wa 2 mstari wa 5 ambayo inasema, kuweni na nia ile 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 aliyokuwa nayo Kristo Yesu.
Yes.
Yeye ingawa alikuwa na asili ya Mungu hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa kitu cha kushikilia, bali alijifanya si kitu, akachukua hali hasa na mtumwa, naye akazaliwa katika umbo la mwanadamu, naye akiwa na umbo la mwanadamu alijinyenyekeza, akatii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo Mungu alimtukuza juu sana na kumpa jina lililo kuu kuliko kila jina. Ili
Amen. Amen. Wachia tu hapo. Christian service. Christian service. In Philippians 2 number 5 kuna mambo ambayo tunayaona mahali pale. Christian service is not just about what we do, it's about how we do. The attitude behind our service matters deeply. God is as concerned with our hearts as he is with our hands. It's not about what we do, it's about how we do it. Chochote kile ambacho unafanya kwa Mungu, wewe ambaye uliokoka. Nilisema huenda sitapaza, nitafundisha tu. It is not about ni nini unafanya, lakini kitu ambacho Mungu anaangalia ni vile unafanya, hali ya moyo wako wakati unamtumikia Mungu, the attitude of a Christian service. Na nataka uelewe kitu kimoja, ya kwamba wewe ambaye umeokoka, hata kama wewe sio kiongozi kanisani, hata kama wewe si mhubiri, wewe si mwimbaji, wewe si muombezi, umeitwa kutumikia Mungu, umeitwa kuabudu Mungu, umeitwa kutangaza habari za Yesu. Hakuna mtu ambaye ameokoka kukaa tu na kutulia. We have all been called into the service of our Lord.
And it matters a lot about how you do that service. Kuna watu wengi ambao wameokoka na wako kanisani, lakini ndani yao hamna ile nia ya Yesu. So imesema maandiko, na nia ile iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu na iwe ndani yenu. The mind of a Christian must be the mind of Jesus. So lazima tustudy tujue hii mind ya Yesu, hii nia ya Yesu ilikuwa nia gani? Wakati unapoendelea kujiuliza wewe ndani yako ni nia gani ambayo iko, ni nia ya Yesu ama ni nia ya kidunia, nia ya kibinadamu ya kawaida? So tunakuja kuelewa mambo machache katika maandiko ambayo tumesoma. Inasema hivi ya kwamba huyu Yesu hata kama alikuwa Mungu, lakini hakuchukulia ya kwamba yeye kuwa Mungu ilikuwa ni kitu kubwa. Lakini kando na kuwa Mungu, aliamua kuishi maisha ya kawaida ya mwanadamu. Aliamua kuishi maisha ya kunyenyekea. Aliamua kuishi maisha ya chini. Though huyo Yesu alikuwa Mungu, hakujawahi kupatikana mhubiri mkubwa kuliko Yesu. Hakujawahi kupatikana apostle ama bishop ama kitu chochote katika uso wa nchi kuliko Yesu. Yeye anabaki kuwa the highest authority. Yeye anabaki kuwa Bwana. Yeye anabaki kuwa Mungu. Lakini licha ya kuwa hivyo, sikiza vile maandiko inasema ya kwamba hakuchukua ile cheo yake kubwa kuwa ni kitu kubwa, lakini alinyenyekea. He humbled. Akachukua umbo ya mwanadamu, akatembea kama mwanadamu na akawa subject, akawa obedient kwa yule aliyemtuma mpaka kifo. So number one, key number one to a Christian conduct, the attitude of a Christian service is humility. Precious people, you must be humble. Hata kama utamtumikia Mungu kwa kiwango gani, hata kama utatajirika kwa kiwango gani, hata kama utakuwa na sura na urembo kiwango gani, hata kama utahubiri kiwango gani, hata kama utatoa unabii ambao uko accurate, hata kama utakemea mapepo mpaka ukemee na shetani mwenyewe, every service must be done in total humility. Jina la Bwana lipewe sifa. The moment kiburi kitaingia, kikipata nafasi kwako, inafuta uhalisi wa ile huduma ambayo ulikuwa unaipeana kwa Mungu. Nimeona manabii wakubwa walioanguka kwa sababu kiburi kiliingia. Nimeona watumishi wa Mungu wakubwa walioanguka na wakarudi kwa mavumbi kwa sababu waliruhusu kiburi kikawachukua. Nimeona watu waliokuwa matajiri wakubwa. Nimeona watu ambao walienda sehemu kubwa, lakini wakati waliruhusu kiburi kikaingia, wakati waliruhusu, oh my God, wakaanza kurudi chini, wakaanguka.